Kwingineko, mtazamaji, ni kwamba maafisa wa polisi huko Kikuyu katika kaunti ya Kiambu wamemkamata mtu mmoja kwa kusafirisha ng'ombe wawili wanaoshukiwa kuibwa kutoka kijiji cha Eka Tano katika kata ya Kerwa.
Na mshukiwa huyo alikuwa amewaweka ng'ombe hao wawili wa maziwa katika gari aina ya Toyota Voxy, mtindo ambao maafisa wamesema umepata umaarufu ili kuepusha kuibua shaka kwa maafisa.
Maafisa hao wanashuku kwamba ng'ombe hao walinuiwa kuuzwa kwenye kichinjio cha eneo la Dagoretti katika kaunti ya Nairobi.
Kwa umbali, hili linaweza kuonekana kuwa gari linalowasafirisha abiria. Hata hivyo, unapolikaribia unawaona wasafiri wasio wa kawaida. Ng'ombe wawili waliofinyiliwa katika sehemu ya nyuma ya gari hili. Ilhali ng'ombe mmoja anaonekana kuwa na nguvu, wa pili amekufa kutokana na kutokaa vyema kwa saa kadhaa. Maafisa wa polisi katika kaunti ndogo ya Kikuyu wamemkamata dereva wa gari hilo ili kusaidia katika uchunguzi.
Tuko na mshukiwa mmoja ambao ni dereva ya hilo gari na tumeanzisha uchunguzi kujua ni wapi alitoa ng'ombe hao wawili na alikuwa anaipeleka wapi. Lakini tunashuku kwamba pengine ilikuwa inapelekwa kwenye slaughterhouse kule Dagoretti.
Mary Njoki hangeweza kuficha furaha yake
Gogi ni fresh
baada ya kurejeshewa ng'ombe wake.
Moja tunaita Jeni na hiyo ingine tunaita Fresh. Wakavuja. Wakavuja mlango makaenda na ng'ombe na takufuri. Mimi ikisikia hivyo hata inakuwa mgonjwa inaenda kwa hospitali. Hata ndawa ilikuwa hapa na leo ilipata nguvu. Inapona kwa.
Maafisa wa polisi wanaamini kuwa wezi wa mifugo wamekuwa wakitumia mtindo huo ili kuepuka kukamatwa.
Hawa machangili wameweza kutumia hizo mbinu za kubeba ng'ombe na gari kama hizo, maprobox, Noah na kadhalika. Gari kama hilo huwezi uka suspect barabarani kwamba inaweza kuwa inabeba ng'ombe wawili. Kwanza ukiona vile ng'ombe vile alikuwa amewekwa hapo, imewekwa kwa njia ambayo si nzuri kabisa. Imerundikwa pamoja. Na lakini tumeweka rada yetu kabisa.
Nancy Okware, Darubini.